Habari ya saizi mabibi na mabwana, mimi ni Engineer Noel K Ngowi na leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024 ningependa kuwashirikisha maono yangu ya kujenga Mtangimbole Polytechnic and Technology Center katika mkoa wa Ruvuma hapa Tanzania. Je, ni matatizo gani ambayo nataka kuyatatua? Tuna matatizo kwenye elimu yetu ambayo ningependa kuyatatua. Elimu yetu inaandaa watu kuwa na nadharia bila kuwaandaa watu katika kutatua matatizo halisi. Pia jamii yetu inathamini sana vyeti na inaandaa zaidi watawala kuliko watu watakaoanzisha industries na kuibua fursa. Kwa hiyo wahitimu wetu wakikosa kazi kwenye kazi za kiutawala za serikalini, basi hawaajiriki katika sekta binafsi. Matokeo yake kuna wahitimu wengi ambao hawana kazi na hawaajiriki katika industries. Taifa lina rasilimali nyingi ambazo zinaweza kuzalisha fursa kama Watanzania watapewa elimu na mitazamo sahihi. Tunaongea juu ya Tanzania viwanda bila mechanical engineer kusimama katika nafasi yake. Chuo chetu kitamsimamisha mechanical engineer katika nafasi yake katika kuzalisha teknolojia zitakazofaidia nchi yetu ya Tanzania. Mambo kama agricultural processing, mineral and mineral processing na kadhalika hajafanyiwa kazi, yani ile kuchakata mazao ya viwanda, ya kilimo, kuchakata mazao ya madini na kadhalika. Kwa mfano kwenye kuchakata korosho, 90% ya korosho ya Tanzania imekuwa inaenda nje bila kuchakatwa. Kwa hiyo matokeo yake hatupati bei nzuri, kwa hiyo hatupati faida ambayo tungeweza kuipata tungekuwa na watu wa kuchakata haya mazao. Kwa habari ya ngozi, unajua Tanzania ni nchi kama ya tatu au ya nne katika uzalishaji wa mifugo Afrika. Lakini ngozi yetu kwa kiwango kikubwa tunaiharibu. Wakati mwingine tunatengeneza supu na vitu vingine baada ya kutengeneza majaketi na viatu na kadhalika, ambavyo tunaletewa viatu kutoka nchi nyingine za nje, viatu vya plastiki, wakati sisi tuna ngozi. Tungeweza kupata faida kubwa sana tungeweza kuchakata. Pia hatujaweza kuzalisha teknolojia za msingi kama mota, transformer, generator, engine. Hizi ni teknolojia za miaka 200 iliyopita. Hatuhitaji kufanya labda utafiti au nini, kwa sababu vitu vilishafanyiwa utafiti vikaonekana vinafanyika. Kilichobaki ni utekelezaji. Tuzalishe vitu kama hivyo. Matumizi ya mabaki ya mazao kama mabua, pumba za mpunga na kadhalika. Haya mazao kwenye nchi nyingine watu wanatengenezea makaa ya kupikia na kadhalika na kuhifadhi mazingira yao, lakini sisi hatujaweza kufanya vizuri katika eneo hilo. Pia vitu kama mashine za kulima, kupanda, mashine za ujenzi, teknolojia za ujenzi tunaweza tukazibadilisha kabisa, tukaweza kujenga majengo kwa gharama nafuu kabisa, majengo, barabara na miundombinu mingine kwa gharama nafuu kabisa, na kuweza kulifanya taifa letu liweze kuendelea kimiundombinu na kimakazi. Kwa hiyo nimekuwa na maono ya muda mrefu ya kujenga senta ya mafunzo na kusaidia wahitimu na wananchi kwa ujumla ili kuibua fursa. Nimekuwa na maono ya kuandaa vijana wenye misingi ya kiteknolojia zaidi ya kuwa na sayansi peke yake. Nikikumbuka elimu yetu tuliyosoma katika shule za ufundi, tulikuwa tunajua vitu kama motor, transformer, generator, ni nadharia ambayo tulijua tukiwa shule za sekondari. Lakini kwa vijana sasa hivi wanaohitimu wanakosa kuwa na misingi ile ya elimu ile, kwa sababu wanafundishwa na watu ambao hawajahusika kwenye industry. Mimi kama engineer nimekuwepo kwenye industry kuanzia mwaka 80 mpaka leo, ni miaka 43. Kwa hiyo nimeona vitu kwenye sekta ya mafuta, nimeona vitu katika madaraja, majengo na kadhalika. Kwa hiyo nitaweza kuwasaidia vijana wajue cha kufanya. Ningependa sana kumsaidia mechanical engineer achukue nafasi yake katika kuzalisha teknolojia. Ningependa kuchagiza ushirikiano na ushindani katika kuzalisha teknolojia. Vyuo vikuu na vyuo vishindane katika sekta hiyo, na sisi senta yetu ya Mtangimbole itakuwa ni chachu ya kuzalisha ushindani wa aina hiyo na ushirikiano huo, kuchanganya mawazo ya watu mbalimbali katika kuzalisha vitu halisi. Ningependa kubadilisha mtizamo fikra wa wasomi wetu. Usiishie kwenye nadharia, lakini uende kwenye vitendo. Usiishie katika mambo ya utawala tu, lakini uende katika uzalishaji, ndio tukafanikiwa kwenda kwenye sekta ya viwanda. Ningependa kuziba ufa kati ya mwanasayansi na fundi.
Senta yote itawashirikisha wanasayansi ambao wameshafanya tafiti zao, lakini hawajui jinsi ya kuzitafsiri katika vitendo. Kwa hiyo watakapokuja vijana wetu ambao tumewaandaa ambao ni mafundi wataweza kuvitafsiri hivyo vitu kwenda katika vitu halisi. Pia lengo la senta yangu ni kujenga ushirikiano kati ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki na nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Unajua senta yangu ambayo nimeanza kuijenga iko katika mkoa wa Ruvuma, na mkoa huu wa Ruvuma ni mpakani kati ya Afrika Mashariki, huko mpakani katika Afrika Mashariki na Afrika Kusini. Huku tuna nchi kama Mozambiki karibu, tuna Malawi, Zambia iko karibu. Kwa hiyo zote tutazishirikisha, tutatafuta wanafunzi kutoka katika nchi husika pia na kutafuta mawazo na ushindani na ushirikiano na nchi hizo. Ningependa kuandaa vijana kutengeneza fursa kwa kuzalisha teknolojia zinazotatua matatizo halisi. Pia tungependa kuondoa mtizamo wa kushindwa kati ya wasomi wa Tanzania. Unajua wasomi wa Tanzania, unaweza kukuta watu wamesoma sana, ukimwambia tuzalishe teknolojia na kwambia hiyo ni ngumu sana, hiyo hatuwezi. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema an African is defeated before starting. Let us start by starting this technological development center. Ningependa kuwashirikisha vijana uzoefu wangu kielimu na kiutendaji kwenye industry. Na miaka 43 tangu nianze kuajiriwa kwenye mradi wa maji, nimechimba mtaro, nimepima mitaro na nini, nimeshiriki katika industry mbalimbali. Ningependa pia kuandaa watu kufikiri kitimu. Katika kitu ambacho kitatufanya Mwafrika asiweze kuendelea ni kama mtu anafikiri binafsi. Kwa mfano, kuna mtambo mmoja nimeona nitaka kuwashirikisha watu. Huo mtambo unamhitaji mechanical engineer, unamhitaji electrical na electronic engineer, unahitaji mtaalamu wa computing na nini, lakini hatujapata mahali ambapo watu wanaweka vichwa pamoja na kutafuta mawazo ya kiteknolojia, lakini center hiyo itaweza kufanya kazi hiyo. Pia tutapenda kuwafundisha vijana katika eneo la kilimo. Kwa hiyo tutaandaa kozi za kilimo. Msisitizo wangu, ningependa hasa chuo chetu hiki kisize fani hizi mechanical engineering ambayo ndio ya msingi kwenye kuendelea technological development, maendeleo ya teknolojia. Hata kompyuta yenyewe umewahi kuona ile box ya kompyuta na vitu mbalimbali vile vimetengenezwa na mechanical engineer. Alafu tutakuwa na electrical engineering kwenye chuo chetu, tutakuwa na teknolojia za ujenzi, construction technology. Yaani sio lazima tujenge jinsi tulivyozoea. Kuna vitu teknolojia mbali nyingi ambazo tunaweza tukazalisha ambazo zitarahisisha gharama za ujenzi wa majengo na miundombinu mbalimbali. Na jambo jingine ambalo tutalisisitiza kwenye chuo chetu ni kilimo. Tanzania ni nchi nzuri ya kilimo, ina mvua ya kutosha, ina maji mengi, kwa hiyo tutazalisha teknolojia za umwagiliaji na kadhalika na kilimo chenyewe na mambo kama hayo. Mambo gani nimefanya tangu sasa? Mwaka 2013 nilipata eneo la eka 25 kwenye maeneo ya Mtangimbole wilaya ya Madaba kwa ajili ya kuzalisha kujenga hicho chuo. Na kwenye hicho kiwanja tumeshajenga mpaka ngazi ya linta madarasa mawili na computer rooms, vyumba vya kompyuta, kwa sababu ningependa hata uzalishaji, watu wafundishwe uzalishaji pia wa mitambo na vitu mbalimbali kwa kutumia kompyuta. Pia tumechimba kisima kwa ajili ya kusupply maji kwenye hicho kijiji, na pia tumejenga jengo ambalo litakuwa ofisi ya mkuu wa chuo na walimu. Limebaki marekebisho madogo ya finishing ili liweze kutumika kwa kazi hiyo. Hatua ambazo nimepanga hadi Mei, nimepanga kujenga karakana tatu. Moja ya mechanical engineering, nyingine ya electrical engineering, nyingine ya computing engineering. Mechanical engineering yani uhandisi mitambo, electrical engineering kwa maana ya uhandisi umeme, lakini hii nyingine inaweza kuwa ni ya computing engineering kwa ajili ya mambo ya kompyuta, kwa sababu ningependa baadaye kuwa na mambo ya computer aided manufacturing, watu waweze kuzalisha vitu kwa kutumia kompyuta. Inawezekana. Tatizo ni kwamba tunafikiria vitu vidogo tu, tufikirie, tujaribu kufikiria mahali pakubwa.
Kwa hiyo ndugu zangu, naamini mmenisikiliza vitu ambavyo nimekwisha kufanya na ambavyo napenda kufanya. Mpaka mwezi Mei ninahitaji kama milioni 80 sasa kukamilisha hizo workshop bila ya finishing na bila kuweka mitambo. Kwa hiyo kuanzia mwezi Mei nimelenga sasa kwamba nitaanza kufanya finishing ya haya majengo na kununua mitambo. Na sitarajii kununua mitambo mikubwa sana ya gharama kubwa, kwa sababu mimi ni engineer, najua kwamba kuna mitambo mingine tutaweza kuizalisha pale. Yaani wanafunzi watafundishwa jinsi ya kutumia mitambo hii midogo kuzalisha mitambo mingine mikubwa. Kwa hiyo ndugu yangu, ninaomba unisapoti katika maono haya ambayo yatalisaidia taifa hili. Unajua kitendo cha taifa la Tanzania kukosa ajira, yani vijana wanahitimu kwenye vyuo hawana ajira kwenye taifa lenye rasilimali kama hili, ni kwa sababu hatujaweza kufanya homework yetu pamoja. Kwa hiyo ninakukaribisha ndugu yangu, uungane pamoja nami tuweze kufanya homework hii, tuweze kuzalisha Technological Development Center na Polytechnic. Polytechnic kwa maana ya kwamba ni chuo cha kufundisha, Technological Development Center kwa maana kwamba watu watakiwa wazalishe teknolojia halisi kufuatana na mahitaji ya taifa letu na mataifa yanayotuzunguka. Asanteni sana kwa kunisikiliza.